Kuone vizuri pale. Eh bana Malkia bana wao bana ukae bana upumzike. Eh bana kaa ufanye utulivu hapa.
Naam.
Eh bana limepigwa gospel hapa.
Da, limenichukua kidogo mzee wangu.
Nikakuona umepotea, umepoteana, Sepenga yuko wapi simuoni.
Nimeenda mbali kidogo, nimeenda mbali. Maana ujue kuna mwisho.
Eh bana. Eh?
Ndio nile kama nimewaza hivi. Da.
Wow. Karibu sana.
Oh yeah.
Kwa yes.
Thank you so much.
Kwa yule ambaye anakuona leo kwa mara ya kwanza unaweza kujitambulisha kwake. Najua leo utapata marafiki wengi sana.
Yes, naitwa Pinela, ni mtumishi wa Mungu. Yes.
Pinela. Karibu sana East Africa TV, East Africa Radio.
Yes, asante sana. Thank you.
Oh yeah.
Hii ishakuwa nyumba yako tena.
Mtumishi. Ah, okay.
Hii ni mara ya pili unakuwa hapo, unakuja hapa. Yes. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani, jisikie uko free.
Yeah, the second time. Kabisa.
Nimesikia story pia, pole, nimesikia story fulani kutoka Kenya. Nasikia kuna msanii mmoja alileta mieyusho bana, tuzo yako. Bana sisi Waswahili tunaita fitna. Sasa kasema unashindwaje fitna? Wewe bwana sio Mswahili wewe. Bana.
Ugenini lakini.
Hata kama basi sisi bana ndio wewe ukitaka fitna tunakuwekea yenyewe kabisa.
Nje ndani.
Sisi Waswahili.
Naam, tunawasha moto na kwako.
Nini ilitokea? Ilikuwaje?
Actually, hiyo issue ya tuzo, it was in Nairobi. And ilikuwa nyuma kidogo. Then mtumishi wa Mungu Nani Mbasha akaipost kuhusu mimi na Irene Robert, ikaenda viral.
Irene Robert, yes. Yeah.
Ilivyoenda viral, as you know, binadamu. Yes. Of course nilishinda. Then from nowhere nilitumiwa chats kwamba kuna hela ilitumwa ili tuzo izuiliwe.
Do.
So basi
Da.
Ulijuaje kama umeshinda wewe?
nikamshukuru Mungu. Actually walishaanza kutuma zile like winner na nini na nini. From nowhere ikazuiliwa tuzo.
Ya, hizo ndo changamoto. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu bwana.
Yeah, kabisa.
Mkubwa, mimi kinachoniuma kwenye mambo ya utumishi watu watoa rushwa. Je, ukija huku kwangu duniani, na naogopa, naogopa.
Hatari sana. Baada ya kuchunguza au kuangalia angalia, ulijua sababu ni nini? Kwa nini ilikuwa hivyo? Yaani kulikuwa na ulazima gani? Mnashindana kimziki ama beef ama ni kitu gani?
Actually kwanza mimi sinaga nini beef na mtu yoyote unless watu ndo wana hizo vitu, ila sinaga beef na mtu yoyote. And actually kwenye gospel sisi wanawake huwa tuna tatizo kidogo, kwa hiyo it's okay.
Mashindano na nini?
Yes.
Sasa mnamuimbia Bwana, wote mnamuimbia Bwana, mnashindana na nini?
That is the problem.
Kwa sababu ingekuwa Bongo Flava tungesema nataka tukusanye kijiji chetu, mchele pale Sumbawanga, tukitoka hapo tuingie Itigi, au sio bana?
Mchele. Naam. Ndio.
Nyinyi mnamuimbia Mungu.
Ha.
Yeah.
Shida iko wapi? Eh bana. Ama kuna biashara ndani yake?
Tutafunguliwa. Hata watumishi wa Mungu tunahitaji maombi.
Ukweli ni upi? Hem, tueleze maana sisi labda hatujui.
Hata watumishi wa Mungu tunahitaji pia maombi wakati mwingine. So yeah, tutakaa tu sawa.
Mnaweza kufanya kazi pamoja siku moja, eh? Wasichana wazuri warembo, na mkifanya kazi pamoja inaweza kuwa kazi kubwa sana. Irene namuona hapa na kuona pale, ama
Naomba
au tufanye maombi, tunahitaji maombi bwana.
fanyeni maombi.
Noma sana.
Yes.
Nipe experience yako kidogo, lakini pia hongera kwa ndoa.
Oh, thank you so much. God is good.
Yes, hongera sana.
Asante.
Unaweza
Mashallah.
Asante, asante.
tuambie kwa ufupi kidogo, mtumishi, unaionaje mpaka sasa?
Ina changamoto zake.
Raha ama ambo?
Yeah, nini ndoa ina changamoto zake, lakini for me it's sweet. Yeah, I'm enjoying ndoa sana. Haoni nini nimenenepa.
Kama una enjoy maana yake ni maisha mazuri, mnaelewana, mnasikizana na mumeo.
Yes, tunaelewana, tunasikilizana.
Kuna watu wanaleta maneno kidogo, at least najua mumeo ni mtu mzima kidogo.
Yeah, yes.
Experience iko vipi kuishi na mtu ambaye amekuzidi umri katika ndoa?
Kuwa na mtu mzima kwanza ni raha. 'Cause anakujua.
Sikiliza vizuri mdogo wangu, baadaye usiniulize maswali.
Anakujua, anakupa nafasi kubwa kuliko ya kwake. Alafu pia anakuwa na anakusikiliza, anakuheshimu. In short, raha sana. I can't even explain hicho kitu.
I know.
Yeah.
Vijana wasumbufu wasumbufu kidogo.
Yeah. Wakina Bill bado.
Vipi kuhusu swala la muonekano kwenye gospel? Kwa mfano namna ambavyo ulivyo, namna unavyoonekana, alafu unafanya gospel, inakupa challenge yoyote?
Yeah.
Kwa sababu ni mwili wako, sasa ndio ulivyo, tutafanyaje? Lakini kuna namna labda unaweza ukajiweka na nini, watu wanazungumza tofauti, unapata hizo comments wanaongea ama ikoje?
Yani wanazungumza na wanatukana, lakini mwanzoni ilikuwa ninanipa tabu sana. Like, kwa nini mnanisema just because navaa smart? Kwangu mimi naona I am smart.
Yeah.
Sasa kwa wewe ambaye unawaza mengine, I feel like sikuelewi. Yeah.
So kitaalamu inakwamisha kazi yako ya sanaa?
No, 'cause I believe nimeitwa. Akibarikiwa mmoja, wawili, for me just it's okay. It's fine.
Oh yeah.
Yeah.
But tupate raha kidogo tena. Au unaniambiaje mzee mwenzangu?
Muhimu mzee wangu, muhimu. Maongezi sio mengi sana.
Eh bana. Tubariki na chochote mtumishi ulichokuwa nacho. Basi tupate raha siku ya leo Friday na live.
Oh yeah.
Hata kapela tu chochote, tusikie sauti yako, tusikie namna ambavyo
Mama. Umebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
bana, baada ya hapo utaniambia kidogo kuhusiana na project yako ambayo inakuja na Koi.
Okay.
Koi Mzungu, yes.
Hakuna Mungu kama wewe e Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hey Mungu kama wewe Bwana. Yeah. Yes.
Haya bwana. Jamaa, si tunaenda hivi wenzenu.
Oh yeah. Unaona burudani za kila aina.
Bwana. Shauri lako. Ajiseme mwanangu.
Burudani za kila aina humu ndani. Ndio maana mahakama kuu burudani. Ukitaka kuchekeshwa kidogo, ukitaka tuimbe mapambio kidogo, ukitaka hip hop au bwana, ukitaka bongo flavor, R&B, singeli nini.
Si tunaenda hivyo wenzio.
Full package au wewe mwana.
Oh yeah.
Au wewe.
Niambie kidogo kuhusu project yako na Koi Mzungu. Kuna wakati maneno maneno yalianza kuhusishwa na ewa, lakini baada ya kupigwa ndoa bwana mkubwa, kuna basi sikilizeni bwana.
Uchumba.
Mimi bwana yatia ndani bwana, hayo maneno maneno mimi sitaki. Ukapata ndoa, tunajua sasa hivi.
Kwanza acha niweke hivi jamani wazi kwamba me and Koi are very good friends and he's my bro mpaka kesho.
Ndio.
Ile project ilikuwa kama mlivyoiona ikafanyika in kiutani way.
Utana photoshoot.
Asa ule utani wehe ndio ukaenda viral.
Na mtumishi ulikuwa kama unatengeneza kiki mtumishi, sasa kidogo ndio ikaleta shida mtumishi.
Yeah. Subiri. Mimi wakati huo nilikuwa sijui kiki.
Pole.
Ndio hivyo.
Sasa mzee anasema lolote ama yeah, anaona hivyo vitu na anamuona Koi Mzungu, anaona mnafanya kazi au yeye hana shida nayo hiyo?
Tupo bado tunafanya kazi na Koi mpaka kesho, and my husband hana hizo mambo za sijui acha hiki fanya hivi. No, no, no. He's cool.
Na ndio raha ya watu wazima bana. Sasa kijana kama huyu sasa hivi roho ishamtoka, jicho limemtoka.
Ah, mimi na donge.
Ba Koi ba sikiliza bana.
Basi sema mambo yako au vipi bwana, mtoto mdogo sitaki na mke wangu. Ah, we.
Bila shaka najua mzee atakuwa anaangalia show sasa hivi.
Yes.
Na ukitoka hapo utarudi hapo.
Yupo nje by the way.
Oh yeah, wow.
Haiko umekuja naye? Anakusikiliza basi kupitia radio.
Ananisubiri nje.
Unamwambia nini? Anakusikiliza sasa. Mwambie jambo lolote kupitia Friday Night Live.
Yani kuhusu nini? Mapenzi.
Sijui mimi mwenyewe mgeni mtaa huu.
Yeah, okay. Neno moja tu ni kwamba asante kwa kunifanya niwe msichana ambaye na furaha kuliko wote nahisi.
Oh yeah.
Yeah, thank you.
Ah, haya bwana.
Ah, anacheka. Ah.
Tumeona kuna Mungu kama wewe wakati tunaingia tu tumeangalia video hapa.
Yeah.
Unataka kuniambia maneno machache kuhusu hii project?
Hiyo project nilianza kipindi ambacho napita vitu vingi like relationship, Life, family life. Then nilipotoka huko nikaiandika sasa. Hakuna Mungu kama wewe. It's a testimony song. Yeah.
Basi bana, shukran sana. Sisi tunafurahi kuwa nawe usiku wa leo.
Thank you, asanteni.
Oh yeah.
Karibu sana Friday Night Live kwa mara nyingine tena.
Asanteni.
Sisi bwana burudani wenzako hapa Ijumaa
Thank you.
No, no.
bana. Unaona lolote mdogo wangu eh?
Hapana. Ah, lote nimemaliza.
Nadhani ulikuwa na haya ya kusema.
Ah, haya nakuachia wewe president. Nyosha baba.
Eh? Baada ya hapa wapi weekend na mzee leo? Weekend iko tayari, ndio tushaingia weekend Ijumaa leo.
Yeah.
Kanisani kesho kutwa.
Au nyie hamtokagi nyie?
Tunatokaga. Yeah, tunatokaga.
So baada ya hapa wapi?
Home.
Nyumbani. Niwatakia usiku mwema wenye raha na furaha.
Asante, thank you. Thank you.
Naam, naam.